So since we are not invited to their celebration, hatutajumuika na wao kwa sababu they have not invited us. Amen. Lakini kuna watu ambao hata wasipokuwa invited lazima wakaage hapo. Be blessed. Be blessed. Kuna watu hata wasipopewa sahani aende apange line, anaenda chukua mwenyewe ashapanga line. It is good. Watu kama hao pia wanahitajika in the kingdom of God. Enda ulize Peter. Peter was the person ambaye ungeenda kwa Jesus na mambo yako ungeambiwa wewe wacha hizo, wacha hizo. Alikuwa jamaa ambaye alikuwa very very fast. So we are appreciating God for them. They are doing good and they are doing well. Then the process, they are making something for themselves. So wale wamekuja church leo, you are a youth, don't go. Sababu they have something good for you. Yeah. Sometimes ni vizuri uongeleshwe kama umeshiba. So they will be speaking to you when you are full to capacity. So don't leave the premise and don't go. Now, I heard that men are the one that are in the kitchen wanapika. I heard that tuko na chief chefs in this house ambaye are men, the youths. It is well and good. The ladies wanafanya kazi ya kupakua. Wow. It is well and good. Open the book of Exodus. Be blessed, ma'am, for your journey. Ulienda vizuri, ulisafiri vizuri, umerejea vyema. Mungu akubariki sana and it is good. Si ufungue tu Bible. Lamek, I gave the Bibles. Naona hauna Bible. Yeah. Hauna Bible. Sijui zingine zimeenda wapi, but learn to share. Learn to share. Learn to share. Lamek, come, I speak to you. Kuja. Exodus chapter 3 verse 16 and 17. Exodus ni Kutoka. I have a Swahili Bible. Kutoka ni Kutoka chapter 3 verse 16 na 17. It says, Mom, leo una Bible. No, Kileleshwa tu Dandora bila Bible. Stop it. Stop it. You should be carrying a Bible. And hata wewe pia una Bible. Blessed. From another county, Ukambani. Ama ni county gani? Kajiado. Kajiado. Nasema read your English. Yes, mama. And Phyllis, read it loudly.
Kizungu ama kwa Kiswahili?
Yes, Swahili.
Kwa Kiswahili inasema, enenenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja.
Have this with me.
Tunasoma kitabu cha Kutoka 3:16 na 17. Inasema hivi: enenenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri. 17 inasema hivi: nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali.
Baba, bariki neno lako asubuhi ya leo. Biblia inasema jinsi mvua inyeshavyo kutoka mbinguni, bali halirudi huko, lakini ulinywesha ardhi na kuzalisha na kuchipuza na kumpa aliyepanda matunda yake. Vivyo hivyo neno lako halitaondoka kinywani mwako lirudi pasipo kutenda jambo. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, Biblia inasema neno lako limethibitika mbinguni milele. Na kwa sababu neno lako limethibitika mbinguni milele, leo unatusaidia Bwana Yesu kufundisha neno lako kwa njia ya ufasaha na kwa njia ya kueleweka na kuingia ndani ya watu wako. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, Biblia inasema neno lako ni zaidi ya upanga ukatao kuwili.
Neno lako Mungu wa majeshi, hakika mfalme ndio taa ya miguu yetu, linaumba, linarejesha na linajenga. Leo tunajenga kupitia kwa neno lako. Kazi za shetani za kuzuia mawazo yetu kwa mali moja tunakemea kwa jina la Yesu. Nguvu za shetani za kuleta confusion kwa ibada na za kuleta uzembe wa kiroho naharibu kwa jina la Yesu. Tawala wote wa mapepo Bwana ya kwenda na mawazo ya watu nakemea kwa jina la Yesu. Mawazo yetu yanamtii Kristo Yesu. Tunakuwa na nia moja ya Kristo Yesu. Maana Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, sisi ni nuru jinsi Kristo Yesu alivyo wa nuru. Na tunatangaza neno lako Bwana, linatusaidia, linatuponya, linatukomboa. Kwa jina la Yesu tumeomba. Kwa jina la Yesu tumeomba. Mahali pale tumesoma, Biblia inasema jinsi Mungu alivyozungumza na Musa kwa ajili ya wana wa Israeli. Anambia Musa, Musa, enda ukakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukamwambie Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo amekutokea na amewajalieni. Na akaambia Musa kwamba waambie kwamba nimeyaona mateso yenu na tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Na Mungu akaambia Musa kwamba na mimi nimesema kwamba nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani, Mhiti, Mwamori, Mperizi, Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono hivi kama unanisikia vizuri. Hakuna mtu huzaliwa kwa bahati na hakuna mtu huishi kwa bahati. Kila mtu ameumbwa na Mungu kuishi kwa baraka zake. Amen. Na mara nyingi mtu akipata kitu anasema ni bahati yangu nimepokea. Lakini ukisoma kwa Biblia kuna mahali Biblia inaita kitu bahati. Biblia inatuzungumzia kwa kitabu cha Deuteronomy chapter 28, anatuzungumzia jinsi atakavyotubariki. Kwa hivyo Bible haizungumzi jinsi tutakavyoishi kwa bahati. Halo? So nataka kuuliza swali. Ikiwa ulikuwa unatembea kwa barabara na uokote 1000 na ujui mwenyewe, ni bahati yako ama ni baraka yako? Ni bahati yako umeokota 1000 ama ni baraka yako umepata 1000? That, let us speak very very fast. Unajua ukiongea mdomo yako haitanuka kwa sababu we are laying the foundation. Yes. Somebody to help. Yes, ma'am. It is your blessing. Amen. Lakini nikuulize swali, ma'am. Umeokota 1000 shillings then mtu atoke tu kwenye nyuma aseme hiyo ni yangu ilikuwa imeanguka. Utampea ama utakatalia? Hukuona mwenye aliangusha na wewe pia ukaiona chini. Lakini saa zile unapata kuna mtu pia kaona unaokota. Then he says that hiyo pesa ni yake imeanguka. Will you give as a good Christian ama utabaki naye as a good Christian? Ama hiyo ni baraka yako ama ni bahati yako? Yes. Help us. We are laying the foundation. Yes, ma'am. Utampea. Na ifatola iko yake, ilikuwa ni baraka yako. David, help us. Very fast. We are laying the foundations. Yes. Hiyo ni baraka yako. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo ulimuona akiangusha, just ni kweli utampatia juu uliona akiangusha. Lakini hukuona, alikuwa anatoka huko na unatoka huko, then it happens that wewe ndio wa kwanza kuiona, then you pick it. Utampatia kweli? Hapo mavurugano itakuwa kidogo. Kwa sababu unajua, sikizeni. Bible inasema and the kingdom suffers violence and the violent shall take it by force. Hiyo ni Matthew 11:12, si ndio? So this means that there are some blessings ambazo pia mtu anaweza give in haraka ya kuachilia na zinaenda hivyo. So sikia, according to the Bible, hakuna mahali Mungu anatuambia kwamba we will be living by luck, kwa bahati. So this means that the blessings of God are already there for his children. Siku moja we were walking with a certain man, sitataja jina kwa sababu ya security yangu, niko kwa media. So tulikuwa kwa area ile ya Jerusalem. Mnajua Jerusalem? Wale wanaenda chemistry ya Jerusalem pale. Yeah, so you know there. So we were walking with that man kwa hiyo njia. So tulikuwa tunatembea na pande hii na tulikuwa tunatembea na pande. Na tukiwa na yeye pande hii tunatembea, akaona pesa ng'ambo ile nyingine na akanionyesha, akaniambia, Pastor, una pesa. Mimi nilicross barabara kama nimeenda nikapata, nikamuuliza tumeibia mtu, akasema hapana, na twende basi. So kwa sababu Mungu aliweka hiyo baraka hapo, sisi ndio twende tupate, tusiende kulala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unaenda unaokota, unaanza kuuliza, nimeokota pesa hii ni ya nani? Baraka yako inaenda. So the kingdom of heaven must be taken by force. So there are some blessings ambazo lazima mtu achukue by force. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema to them that are married that ukipata pesa imeanguka kwa nyumba na iko yako, unakwamilia maybe ni ya mzee ilikuwa imeanguka. Hiyo ni kitu different. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu no visitor has visited you na umeokota 500 kwa nyumba. Na unasema ili pastor alifundisha ni baraka yangu. Hiyo iko yako. Unajua tu automatic watoto wako waendi kazi na maybe hata wewe pia hiyo pesa unajua vizuri sio yako. So you know the owner of the money. Hiyo ni baraka yako kweli? Hiyo ni baraka yako kweli? Bwana Yesu asifiwe. To them that are married and not married. If at all ulikuwa unafua nguo ya mzee na upate pesa iko ndani, is it your blessing ama ni yake? Ni ya mwenye anafua? Ni baraka ya mwenye anafua. Kwa sababu God made that person to forget that alikuwa na pesa kawacha. So aliyekuwa anafua So Bwana Yesu asifiwe. So unasema it is not a luck, sio bahati. Bahati yangu nimepata pesa kwa mfuko ya mzee. Unasema it is a blessing, Mungu amenibariki. Kwa sababu maybe angekupatia, si ndio? Lakini akirudi aulize na nilisahau pesa hapo, what will you do now? Utasema iko baraka yangu. Eh? Au ulijilipa naye. So that is a different case. So sikia. Wakati wana wa Israeli Mungu alikuwa anatuma Moses aende awakusanye awaambie kwamba ameona mateso yao. Mungu hakuwa ana concentrate kwa challenges ambazo watakuwa wanapitia. God was concentrating to their destination, mahali wanaenda. And that is why wakati Musa alienda akawakusanya akawaambia kwamba they are going to the promised land, wow, they expected that watatoka tena safari yao yawe nywe mpaka mahali wanaenda. Na in many times tukiangalia safari yao, Biblia inasema they were promised that they were getting to a land ambaye iko na maziwa na asali. Nani hapa kwa hii church anajua mwisho wake? Unajua mwisho wako vile itakuwa? Lakini we are believing that our end shall be the best. Si ndio? So this means that the challenges that you are facing on this journey, you are battling the challenges ukijua kwamba mwisho naye lazima nimalize vizuri. So the Israelites, Mungu hakuambia kitakachowapata. So they gathered together. Ijapokuwa walikuwa wameishi Misri for how many years? Them that read the Bible. Waliishi hapo miaka ngapi? 400 years. Bwana Yesu asifiwe. So this means that during those days watu walikuwa wanaishi miaka nyingi sana. The oldest person in the Bible with a lot of years alikuwa anaitwa nani? Methuselah. Methuselah was the father to Enoch. Bwana Yesu asifiwe. Enoch ni yule jamaa aliendanga na Mungu. He walked with God and dwelt with God. Unajua kwa nini? Kwa sababu baba yake aliishi bila kufanya kitu. So kitu baba yake angefanya, yeye aliweza kwenda na Mungu. So Methuselah aliishi miaka ngapi? 900. Bwana Yesu asifiwe. So hear this. During those days hao watu wangeishi miaka nyingi, si kama siku hizi. Siku hizi hata angalia kwa kijiji yenu, wazee siku hizi wanahesabika, si ndio? Wewe ndio ukiingia kwa hiyo kijiji unasema wewe ndio mzee. Wewe ndio mzee. Lakini ukiangalia kwa kijiji yenu, many a times utapata wazee wengi they are dying. So wale ambao wanabaki are still young. And at their younger age, they are also dying. Now then, according to the Bible, these people were living 100 and years. Lakini nowadays, Bible inasema atakayeishi 70 years, alafu akienda more than 70 years, now he's living a bonus life. Amen. Na ukiangalia nowadays, watu wengi hawafiki 70s. Many people are dying at the age of 30s. Watu wa fourth floor, fifth floor, fifth. In fact, watu wanashikwa na mapresha kwa fourth na fifth floor. Hizo ikifika hapo sijui mtu ako na diabetes sijui nini. So many sicknesses zinaingia kwa watu at younger ages. Amen. Mnanisikia kweli? Hebu fanya hivi. Wangapi wanataka kuishi miaka nyingi? You want to live more life like me. Miaka nyingi. So Bible inasema more than 70 Ni miaka ya mateso. Hivyo ndio the Bible inasema. Lakini inakuwa miaka ya mateso kama ulifanya kazi vibaya. Amen. Kama ulifanya kazi vizuri, Pastor, let us say this. Now, mzee amekufa. Mzee amekufa at the age of 80 years. Si mzee amezikwa juzi? Au baba? Okay. Baba amekufa at the age of 80 years. Can I ask a question? Watoto wake amewacha wa kuteseka? Why? Kwa sababu he did well to them. Si ndio? So at the age of 70, he lived how many years for bonus? He lived for 10 years. Alikuwa anateseka? Kwa sababu he had something. Alikuwa amefanya kazi vizuri. Si ndio? So we want to believe in God that in this journey of Christianity, tukifika 70, we live in bonus ya zile kazi nzuri ambayo tumefanyia. Useme amen. Bwana Yesu asifiwe. So sikia. After Moses kukusanya wana wa Israeli, now they were concentrating to the picture of their destiny. Mungu akuambia kwamba there are challenges in this journey. As you are born, wakati ulikuwa mdogo, you are depending on your parents. Haukuambiwa kwamba there are days that are coming ambaye you will be depending on your own when you are young. Lakini kuna miaka ambazo zikifika we mwenyewe unaanza tu kujionea kwamba you should be depending on your own. Bwana Yesu asifiwe. So hii ina maana kwamba there is a journey ambaye hauambiwi kitakachotokea. Ni wewe unakutana na kitakachotokea. Hatukuambiwa kwamba siku moja tutakuwa na familia. Hatukuambiwa kwamba siku moja tutaolewa. What we knew. Hatukujua kwamba siku moja tutaoa. What we knew that this journey ambayo tunaenda, kitu inakuja kutupata kwa njia, hiyo ndio tutasonga nayo. So the Israelites, they knew that it is easy. In fact, inasemekana kutoka kule walikuwa wanatoka Misri to the promised land, watafiti wale walifanya utafiti mbele yetu walikuwa wanasema it was a journey of like 10 to 11 days. Ilikuwa hiyo safari. Lakini kwa sababu they had lived for more than 400 years in Egypt, they were used to that life like you are used to your life. Si hata wewe pia umezoea maisha yenye unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Na church, si unazoea maisha unaishi? Si uombi. Si uendi kuomba mtu ndio kule. Haleluya. Si umezoea na deni ya Fuliza? Si umezoea. Si umezoea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zingine watu wanazoea tu in life. Nasema kama mimi siwezi kaa bila deni ya Fuliza. Kama mimi na nimesimama hapa, mimi siwezi kaa bila deni ya Fuliza. Hiyo lazima nikae naye. Bwana Yesu asifiwe. So I am used to that. So hear this church. So these people were used to hard life. Lakini kwa sababu hawakuwa watu wa Misri. Unaishi maybe Dandora, lakini wewe sio mtu wa Dandora kulingana na the giant that is sleeping in you. So they lived in Misri. Nani aliwapeleka Misri? Foundation. Nani alipeleka the Israelites Misri? Eh? Do you remember the story? Jamani, watu wa primary school, watu wa primary school. Do you remember the story? What happened during those days? Nini ilifanyika ndio watu wakajikuta wako Misri? What happened? Who brought them to Egypt? Yes, Florence. Yes. Speak up. Who brought them to Egypt? Florence. CRE, your primary. Joseph. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Okay, what happened? Nini ilifanyika ndio wafike Misri? What was happening during those days? Andi watu wako active. Nataka pande Janet. Nini ilikuwa inafanyika ndio wajikute wameingia Misri? Kwa sababu ingekuwa tu ni vitu zote ziko poa, vitu zote ziko sawa, hawangeingia Misri. What happened? What was happening?
Walikuwa familia ya like brothers zake walikuwa jealous na Joseph, wakataka kumuuza.
Walikuwa?
Sasa penye walimuuza sasa walipata breakthrough wakajikuta huko.
Good answer, but not. Yes. Help us mzee. Eh? Eh? Kwa sababu ya njaa. Hallelujah. Njaa imefanya umetoka ushago unaishi Nairobi. Si ndio? Am I speaking the truth? So hata wao pia there was There was famine, there was drought and there was hunger. Hakukuwa na chakula. So wakajikuta in the process of seeking for food, wakajikuta wameingia Egypt. Then they were given a certain place in Egypt that was called primary. Yes. Ilikuwa inaitwa, watu wanafanya vipi? Na wajui. Walipewa a place in Egypt that was called Goshen. Amen. So wakiingia Goshen, Bible inasema and these people started to increase. Si mnakumbuka? Wanaishi Egypt, then they started to increase. Then something happened. What happened? Yes, Dave. Yeah, God was blessing them in Egypt. So they were increasing. They were increasing in livestock. They were increasing in population. Thank you. They were increasing in, yes. They were also increasing in food. Vitu zimetoka mashambani, mazao yao zilikuwa zinazaa. So these people had a healthy life. Amen. And the king of Egypt ambaye alikuwa anaitwa, yeah, Nebuchadnezzar. Bwana Yesu asifiwe. Okay, fanya hivi church, fanya hivi. Be blessed for that. It is good to try. Amen. So sikia, the king of Egypt that was called Pharaoh akaona hawa watu they are flourishing and increasing. Na vitu zote wanafanya are adding up. So they came with a strategy kwamba hawa watu, what will be doing to them, tuwafanyishe kazi wawe watumwa wetu. Lakini in the process of becoming slaves, bado walikuwa wanapata baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo kitu imenifundisha hivi mama, unaweza ajiriwa mahali, wewe ni slave ya mtu mahali, lakini Mungu amekupatia brain. Wewe umefungua biashara tudogo tudogo huku nje. Wewe ukienda pale wewe ni slave, na ukitoka nje wewe ni boss. Nakuambia hiyo neema wewe. Oh, wewe sijui kama unaelewa hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hautegemei kuajiriwa peke yake. You are a slave mahali umeajiriwa, lakini ukitoka nje ya hiyo kampuni, you are a boss of yourself. Unaenda kuangalia kama M-Pesa yako inaendelea, unaenda kuangalia grocery yako inaendelea, unaenda kuangalia duka yako vile inaendelea, kwa sababu you are the boss. May you receive that grace. Bwana Yesu asifiwe. So sikia, wakati the Israelites were slaves in Egypt, in the life ya kufanya kazi ngumu ya mateso na kung'ang'ana na nini, God was with them. Na kitu nanifurahisha hapa, even Moses ambaye alitumwa kwenda kwa wana wa Israeli to speak to them, Musa pia alikuwa anatuma na hakujua kama Mungu yuko na yeye. Bwana Yesu asifiwe. So ina maana kwamba unaweza okoka na hujui kama Mungu yuko na wewe. Yeah, kwa sababu ya the troubles and the challenges and the storms of life that you are undergoing. Utajiuliza, na Mungu yuko na mimi kweli? Wangapi wamewahi jiuliza hiyo swali? If God is, yeah, very true. A normal person lazima ajiulize kwa sababu kuna masaa ambayo unakanga ni kama uko peke yako. Unajiuliza, na Mungu anakuanga na mimi kweli? There was a friend of mine long time ago, 2016. Came akaniuliza, "Pastor, hebu niangalie kwa kichwa mpaka kwa mguu." Akaniuliza, "Wewe ukiniona nimeitwa?" Nimeitwa. Nikamuuliza, "Kwa nini unaniuliza hivyo?" "Bwana, zile shida napitia kwa hii maisha, nimejaribu kulia na kulia bado inisaidii. Nimekuja uniconfirmie kama nimeitwa kweli." So wakati mwingine kwa hii journey ya salvation unaweza kaa chini ujiulize maswali mengi, na nimeokoka kweli? Na nimejazwa roho kweli? Na by the way, kwa hizi niko na power kweli? Bwana Yesu asifiwe. So these are the challenges that these men were also facing in their journey to the promised land. So sikia, wakati waliamua kumake a step of faith ya kutoka to a life of slavery, storms started. Yaani mtu akitaka kutoka kwa maisha ya comfort zone, maisha ya mazoea, storms zinatokea. Na storms zinaashiria challenges of life. Zile vitu ngumu ngumu na vitu kalikali watu hupitia kwa maisha. Hebu fanya hivi. Wakati mtu anaamua kutoka kwa comfort zone, wakati mtu anaamua I remember there were days ambaye I used to a little money. Siku ile nilipata pesa kubwa, niliona kila mtu kwa hiyo area ni mwizi. So mi ningeenda na kaa peke yangu na hesabu pesa yangu najifichia. Kwa sababu there was something that was happening. Mungu ashaleta change, lakini mimi siamini, sioni kama hiyo ni change. Bado nimebaki kwa ile level yangu ya mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Sukuma mtu mwambie usizoee hiyo maisha unaishi. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wametosheka na maisha so far? Umetosheka na hali yako? Wangapi? I asked this question kwa a certain fellowship kule chini. Wangapi wametosheka na maisha yao? Umetosheka? Wangapi hawajatosheka? Nasema mimi, hata mimi sijatosheka. Bwana Yesu asifiwe. I need more and more in this life. Biblia inasema Mungu akaambia Musa, waambie kwamba mahali nawapeleka kuna maziwa na kuna asali. Jina la Bwana libarikiwe. Baba alituambia tunaenda Canaan. Ameenda Canaan mwenyewe. Sisi bado tumebaki. Sikia. Wakati wana wa Israeli they decided to move out from their comfort zone. Hawakupewa the picture ya mahali wanaenda. Wewe uko hapo, kama unaweza ambiwa zile shida ambazo zitakupata mwaka ujao, hawezi taka mwaka ujao ufike. Si ndio? Hawezi taka hata kama utaambiwa kwamba there are some prophets ambazo many a times they prophesy to you vitu mbaya mbaya. Wanakuambia hii kitu mbaya iko karibu ku happen. Then sasa unaanza kuishi na uoga kwa sababu alert ishatokea kwamba something bad is going to happen. Now you start living in fear kwa sababu unajua washanitabiria. Bwana Yesu asifiwe. Lakini as a child of God, what should you do? As a child of God, mtu amekutabiria something that is bringing fear to your life. What do you do as a son? Yes. Bwana Yesu asifiwe. Si niliwahi fundisha kwa hii church. I taught this. I taught this that there is a man and there is a woman. All of us, we are men before God. Do you know why? Kwa sababu a woman is a woman kwa sababu ako na womb, si ndio? So anaitwa woman. Amen. So tukitoa womb anabaki kuwa nani? Man. So inamaanisha kwamba we are all men, so we are sons in the kingdom of God. So how many are men in the kingdom of God? Yawa, ano, nieleze tena. Nieleze tena. Bwana Yesu asifiwe. Pastors ulifundisha hii kitu hapa. Yeah, women are women because of womb. Hiyo ndio kitu inaleta difference kati ya man and a woman. Si ndio? So, sasa ile tunasema that we are sons before God, ina maana kwamba womb yako yenye uko naye, hiyo ni ya kubeba uzao. Na inabeba uzao ya a man. Inabeba mbegu ya mwanaume. Sivyo? Hey, what na mmenyamaza? Ama mkinyamaza inaingia? Oh, inaingia. Be blessed. So sikia. So kwa sababu now we are women have a womb. Wakati wanaenda kwa Mungu, Mungu angalii womb. Mungu anaangalia that they are sons of God. Now you are a son. How many sons are in the house? How many sons? Be blessed now. Sasa imeingia kwa Afrika. Afrika kudili nao ni ngumu. Wengine anapewangwa slap ndio wasikie. Wengine pia unawaambia wainue mkono ndio wasikie. Wengine wanaambia shout amen ndio wanasikia. So shout amen. Be blessed. So sikia. Watu wengi wanatarajia vitu vizuri zitendeke kwa maisha yao. And I came to realize hakuna kitu kuja kwa maisha ya mtu rahisi. Hakuna kitu kuja kwa mtu rahisi. You must struggle for it. And everything that is good that is coming for your benefit, lazima you fight for it. Amen. Kazi haiwezi kuja kwa nyumba. Kitu ya kwanza ili kazi kuje, you must take a step of faith. Faith minus action is dead. So inamaanisha kwamba you have faith and you must take a step of action. Si ndio? Fanya hivi. Ukitaka kazi, lazima uende utafute kazi. Ndio imani yako iende ikusaidie kwa sababu mguu imekupeleka. Hiyo ndio maana ulipewa mguu mbili. Jina la Bwana libarikiwe. So sikia church. Wakati mtu anaamua kusonga mbele kwa maisha, kuna vitu lazima zifanyike. Marafiki wengine lazima wachane na wao. Kuna watu uko na wao kwa maisha lakini hawana same eye ama hawana same vision yenye uko naye. Kuna watu uko na wao kwa maisha, kuna watu ambao you are partnering with them, you are working with them. Kuna watu ambao you are joined with them in a certain circle, lakini si watu wa nini, wa maono yako. So saa zile you are taking a step of action, utoke kwa comfort zone, kuna vitu lazima zitendeke in your life. Can I ask a question again? Marafiki zako kwa usichana ndio marafiki zako saa hii? Yes. Marafiki zako wa shule ndio marafiki zako saa hii? Speak up, church. Hapana, sivyo? So inamaanisha kwamba there is something that has happened in here between ambaye imekutoa kwa cover yao ukajikuta uko na watu wengine. And I came to realize in this life, Mungu leta watu kwa maisha yako wakufikishe mahali, wakishakufikisha mahali wanakuacha. Then Mungu analeta wengine wakutoe hapo wakikupelekaga. Jina la Bwana libarikiwe. During our days kuna vitabu ambazo kama ni mathematics ilikuwa unaona mtu amekanyaga hivi. Did you see those books? Mliziona kweli? Books yenye mtu amekanyaga step ya kumaanisha kwamba umetoka class 1 unaenda class 2. Hallelujah. Wangapi wamesoma hizo vitabu? Ulikuwa unatoka class 6 unaenda class 8. So unapata huyo jamaa amesimama hivi. Yeah. So this means that saa zile mtu you are making a step, inamaanisha kuna vitu lazima uachane nazo nyuma. Na nakumbuka if you performed badly during our days ulikuwa una repeat. Mimi siku hizi sijui kama wana repeat. Lakini during our days si hata wewe uko hapo na uliwahi repeat, si ndio? Yeah. So we were si ati ulikuwa mjinga, ilikuwa ni kwamba ni step ya kusonga mbele ndio bado ilikuwa imekushinda. So lazima ungetengenezwa nyuma ndio upewe momentum ya kumove to another class. So this means that ili mtu atoke from one level afike kwa level nyingine, kuna vitu lazima achane nazo. Na saa zile mtu anatoka kwa level ya comfort zone aingie to another level, kuna vita pia lazima zimuinukie. So hakuna mtu anaweza ishi kwa hii maisha bila adui. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema hapa kwamba kuna maadui wa kiasilia na kuna maadui wa rohoni. So saa zile mtu anachukua a step of faith asonge kwa another level, kitu ambayo itainuka kwa maisha yako is opposition. Wangapi umewahi kwamba unaringa? Be honest. Umeambiwa kwamba unaringa. Siku hizi nani anaringa? Okay, hujaambiwa sahi. Uliwahi ambiwa unaringa. Uliwahi ambiwa. Yes. So wengine hawajawahi ambiwa wanaringa. So nyinyi mmekuwa holier than thou. Bwana Yesu asifiwe. Kuna level nyingine hata ukivaa tu nguo, mtu hata ukitembea kwa barabara anasema na siku hizi unaringa kwa sababu tu ya nguo peke yake. So this means that ile level ya chini ama ile level yenye ulikuwa unaamua kusonga to another level, opposition must arise. You must be opposed. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana wanasema, hiyo ndio maana pastor wanasema kwa lugha yetu, ndoa ni kama nguo ya kama mama, unasikia kitu kweli? Unaona ile nguo inashindanga nayo the whole day. Ukitaka kufua, hata kama ulivaa nguo mpya, unataka kufua, hiyo ndio inaenda kuchukua. Unavaa, unafua, ukimaliza utaiosha tu uanike kwa kamba. Maybe hata haijakauka vizuri. Unaona kitu kingine ya kufanya, usharudi tena ushaiweka kwa mwili. So that is the marriage. Bwana Yesu asifiwe. So umeelewa hiyo kitu kweli? So sikia, saa zile opposition is arising in someone's life, inamaanisha kwamba something is happening in your realm. Kuna kitu inafanyika kwa maisha yako ya kufanya usonge. Na nilikuja kurealize pia kwa maisha, ili mtu asonge lazima asukumwe. Ili mtu asonge, kuna vitu, ideas, lazima upate ideas. Na kupata ideas inamaanisha you need people that will give you the ideas. Amen. Ili mtu atoke kwa umaskini, you need people ambao wako na capacity ya kukuonyesha vitu walifanya. Do you know what? For a man to be rich, it can take the whole of your life for you to be rich. Lakini for you to be poor, inachukua 2 seconds. Seconds for you to be poor. Hallelujah. Okay.
Last year wangapi walikuwa na 100,000? Last year. From January to December, ukihesabu estimation yako, it was 100,000, 50,000. Yes. Do you remember? No, ni mtu mmoja tu. Last year wangapi walishika 100,000? Be blessed. Watu wawili. Last year wangapi walishika 50,000? Okay, from 100 to 50. So inamaanisha uko 80 70 hapo hapo. Yes, 50 80 50. From 90, from 100 to 50 wangapi? Mmoja. Bado nataka niseme 40 bado pia. Ah, okay, 40. 40 last year. 40. 40 from January to December kuna wakati ulibeba 40. Bwana Yesu asifiwe. Haya sawa, 30. 30. Uliingia kwa bedroom ukihesabu ikaingia 30. Sema 1 2 3 30. Ukatoka nje ukasema maiye mtoto hey, 30. Bwana Yesu asifiwe. Sikizeni wapendwa. Saa zile mtu amejikuta yuko na a certain amount like 50,000. Then uanze kuipangia vitu nataka kufanya. Baada ya muda kidogo hiyo pesa inakuanga imeisha, huna 50 tena. Hivyo ndio maskini ukuja. Unaweza kuwa wewe ni millionaire, lakini with a period of time, muda kidogo tu ushafilisika na umeisha. So ina maana kwamba a journey of progress, a journey of progress ina needs determination. Yani ufanye uamuzi ya kutoka mahali unakuaga. Unajua, I said like this, nikipreach mahali nilisema hivi, kuna watu ambaye maybe wanaishi, tusiseme Dandora kwa sababu watu wengi wanatoka Dandora na sitaki kupigwa na mawe. Tuseme maybe Korogocho, mtu amepata opportunity Korogocho ya kwenda kuishi somewhere in Karen. And this is a person ambaye alikuwa ashazoea chakula yote anapatanga kwa kibanda kando ya barabara, na Karen hakuna hiyo. Huyo mtu najua itamchukua muda sana kuzoea maisha ya Karen. Si ni ukweli? Si hata wewe uko hapo naongea ukweli? Si kila saa unasema chakula ya fridge si fresh, chakula ya fridge umezoea tu ukienda kwa barabara, chakula ishamwagwa hapo nyanya unaokota okota. Bwana Yesu asifiwe. Na wale watu wanadili na chakula ya fridge, si ni kweli? Si mnasemanga si fresh. Si fresh. Jina la Bwana libarikiwe. So mtu akitoka tuseme Korogocho, apate lifestyle ya Karen haimfavor, possibility yake kurent hiyo nyumba amepewa na arudi Korogocho iko juu, kwa sababu amepelekwa kwa maisha yenye hajazoea. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio maana mimi husema kuna wakati Kristo, wakati wetu wa zamani kukunywa soda ilikuwa ni siku ya Christmas peke yake. Wangapi walikuwa wanapitianga hizo life? Oh. Watu tano peke yake kwa the whole church. Kukunywa soda ilikuwa ni December peke yake, na hiyo ni siku inaitwa Christmas Day. Kuna watu kama hao. Ama ukigonjeka, oh, ndio ukunywe soda ndio upone. Na ningegonjeka kila siku. So sikia upendo. It was a tough life, lakini nowadays you can find yourself soda imekuja mpaka ya 20 bob kale kadogo. Si ndio? Una flash tu na unasema nishakunywa soda. So this means that ile level ya kitambo ushaondoka kwa hiyo level, umefika tu a level. Bwana Yesu asifiwe. Toka hapo nje, toa wale watoto kwa barabara warudi hapa wote, please. Na kila mmoja fanya hivi. Pia ni vizuri tuchunge watoto wetu, naona wanacheza katikati tu ya barabara. Journey ya mtu kutoka kwa comfort zone, mahali amezoea, huwa si rahisi. Uhamishe mtu kwa nyumba ya 2000 yenye anakanga na deni ya 3 months hata hajalipa na landlord amsumbui. Then umwambie umhamishe kwa nyumba ya 5000 yenye atakuwa analipa every date 5 analipa, hataenda na wewe. Atakwambia achana na mimi nimezoea. Bwana Yesu asifiwe. Utoe mtu kwa ile maisha ambayo alishazoea. Akipata maybe analipanga landlord 500, anampatia 200. Landlord akikuja na hata landlord pia kuna njaa kama wewe, uko na 100 tutakatana. Alafu unampatia 100 na unaandika chini. Alafu kuja ambia mtu kwamba umhamishe umpeleke mahali atakuwa analipa nyumba by date 5, hataenda na wewe. Ashazoea na comfort zone. I had a cousin, sitataja jina kwa sababu niko kwa media. Fanya hivi kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kukosea watu. This man used to live maisha yenye alipi nyumba. We lived with him there.
Niliishi naye ilikuwa Kariobangi North, mahali panaitwa Darfur. Tulikuwa tunaishi naye hapo, hatukuwa tunalipa rent. Yaani alikuwa rafiki yangu. Baba yake aliishi hapo kama alipi rent na si ati plot ilikuwa ya baba yake. Then baba yake handed the house to the son. And the son was living there. Na waambie ukweli, up to today, huyo jamaa anakuanga na shida ya kulipa rent. Anaendanga analipa deposit na nyumba, anaishi hapo 2 months, the third month ashahama. Yaani hajazoea, alishazoea maisha ya kukanga bure. Bwana Yesu asifiwe. Sukuma mtu mwambie leo by fire by force. Msukume kidogo mwambie by fire by force. Bwana Yesu asifiwe. Uishi mahali ambaye au struggle kununua chakula. Nakumbuka kuna wakati ambaye ningekuwa na 10 bob, napata kichwa ya samaki ile kubwa. Nenda mbuta kubwa, unaenda una sosi, ukimaliza kusosi unatandika usingizi vizuri bila kumeza Piriton. Jina la Bwana libarikiwe. Ungeenda kwa bucha ya nakumbuka ningekuwa na 50 shillings. Hiyo ilikuwa ni sapa yangu vizuri na kula vizuri. Kuna kamkate ingine inaitangwa kanyaga, anyona ina sijui inakanyagango ikiingizwa kwa gunia. Alafu akikusindilia pia the same, akikuweka kwa juala pia wanaweka ngumi wakifinya naye. Kiwa na 10 bob imefinywa alafu unapewa. David utembei sana. Una cross tu barabara unaingia kwa baba moja hapo Mluo alikuwa anapika uji. Kalabash kubwa unakunywa kama unatingiza hivi. Na anyona imesindiliwa hivi. Wewe utahama hapo kweli? Sasa hiyo maisha. So kunihamisha nitoke kwa hiyo ilikuwa inagharimu sana. Bwana Yesu asifiwe. So I came to realize kuna forces ambazo huja kwa maisha ya watu, huyo umeokoka hujaokoka, ya kufanya utoke mahali umezoea uingie kwa level nyingine. Na hizo ni force ambazo Mungu ndio huleta. Wewe umewahi ishi kwa plot ambayo kila saa watoto ni wagonjwa, kila saa. Kila saa watoto. Grace ya kuishi hapo imeisha. Unaambiwa kwamba toka kwa comfort zone, enda kwa plot nyingine. Kuna watu hapa kweli. Umeishi kwa plot ambayo kila saa mwizi ishi kama mtoto hajagonjeka. Every month lazima. Na kuna plot zingine unaweza anza enda uishi tu vizuri. All of a sudden pesa inakosekana. Kila saa lazima mlale njaa. Mna survive kwa avocado na sukuma, avocado na sukuma. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukitembea kwa barabara wewe ndio unapreachia watu. Heri kuishi kwa nyumba yenye iko na mboga na iko na amani. Wacha niliwaambia wapendwa. Kuna watu wanaishi kwa mboga kwa sababu wameamua kukaa kwa comfort zone. Wanatosheka na hiyo maisha. Jina la Bwana libarikiwe. When I was living in a house of 2000 shillings, mi nikisikia mtu anaishi kwa nyumba ya more than 2000, nilikuwa naona huyu mtu ana pesa mingi. Huyu mtu anapata. Kumbe ni kuamua tu kwa mtu. Na hiyo force inakutoa kwa hiyo level ya chini. Hiyo force itakusustain kwa level ya juu. Hiyo unajua kweli. Ni hujui ndio maana hujasema amen vizuri. Nasema force ambayo inakutoa kwa level ya chini ikikupeleka kwa level nyingine, hiyo force itakusustain kwa hiyo level mpaka siku nyingine force nyingine ikuje ya kukutoa hapo. Na force ikikuja ni mbaya. Bishop siku moja alikuwa anasema alikuwa anaishi kwa plot yenye akitaka kwenda kuoga juu pressure, nini, neema ya kuishi kwa hiyo plot imeisha. Force ya kumtoa hapo ishakuja. Anaenda anapeleka maji kwa bafu, akienda kuchukua sabuni ya kuja oga, anapata mtu ametoa maji yake akaweka nje. Yeye bado anasimama hapa anangoja. So unaona ule jamaa amekaa sana. Anarudi kwa nyumba akae kidogo. Akirudi anapata ule ashaenda, mwingine tu ndio tena ameingia. So anajikuta the whole night anataka kusimama hapa akigoja kuoga na aogi, na sio kila siku. Ilibidi tu afanye nini? Atoke aende. Jina la Bwana libarikiwe. Inamaanisha unaweza ishi kwa ploti yenye neema ya kuishi hapo imeisha. Na neema ikiisha hata sabuni itaenda na panya. Neema imeisha na wewe bado unakazana. Neema imeisha, unaishi kwa ploti neema imeisha, hata nguo utapata imekulwa. Unaishi kwa ploti ambaye yani neema imeisha, hata utapata pesa zako zinapotea. I had a certain girl saying that, basi nimeona pesa yangu ikienda, inachukuliwa na inaenda. Na ukweli inapotea inaenda. Grace ya kukaa hapo imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Naombea mtu leo kwa jina la Yesu, neema ya Mungu ya kukutoa kwa level ya chini itue juu yako. Grace ya kukaa Misri ilikuwa imeisha. Neema ya kuishi tena Misri ilikuwa imeisha. Lazima angeenda. Na nimekuja kurealize mtu pia akikwama mahali hataki kuenda, vitu mbaya mbaya zinaanza kutendeka. Vitu mbaya mbaya zinaanza kutendeka. Ndoto mbaya mbaya zinaanza kukuattack kwa sababu hutaki kuenda.
Mungu anajua different ways ya kufanya utoke kwa comfort zone. Ule anasemanga mimi ni maskini na nimezoea. Grace ya kukutoa kwa hiyo maskini kishuka na kuambia utakaa hapo, utajikuta tu unaenda wewe mwenyewe. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Unajua pastor, unaweza interact na wadozi mpaka wewe mwenyewe ufeel wewe ni mdozi. Unaweza interact na wadozi. Kila you have friends ambazo ni wadozi. Wewe si mdozi, lakini kwa sababu mara nyingi unapanga na wao, unajikuta tu hata wewe una feel mimi ni mdozi. Mimi ni mdozi. Unaweza interact na watu ambaye wako chini. Ati wewe tu ndio uko juu yao. Uone kwamba wewe pia ni kama wewe ndio wanakuabudu, wewe ndio kama level yao. So in this life, Bwana Yesu asifiwe. Na nisikia kweli. I said like this. This bird that is called an eagle. Eagle wakati storm imetokea, hatorokagi, ana facing the storm, then ana overcome the storm. Saa zile mtu anataka maybe Mungu amekupatia pesa. You want to vacate. Unataka kuhama uende mahali. Ngoja usikiange tu vile watu wanasema. Unaenda kuishi wapi? Wow. Na hiyo nyumba ni pesa ngapi? Pia wanataka kujua hiyo nyumba unaenda ni ya pesa ngapi. Unapata tu mtu anahama kwa nyumba ya 2000 anaenda kwa nyumba ya 1000. Kwa adjust life sio mbaya. Maybe ameenda ku retreat. Akiamka hapo anatoka kama ako strong. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nifanyie hivi. Anthony alienda wapi? Ako hapo nje kweli? Leo tuko tuna service moja, so be attentive. Sikia. Wakati mtu anaamua kutoka mahali amezoea, anaamua ku grow, anaamua kusonga, lazima ukutane na watu wa kukudiscourage. Umewahi kutana na watu kama hao kwa maisha kweli? Kila saa wanakuanga na discouraging words. Hiyo biashara unataka kufanya, kuna mtu aliwahi fanya na ninajua watu kama ile wamewahi fanya na wakufaulu. Wewe utafaulu kweli? He's discouraging you. Umewahi kutana na watu kama kweli? Hiyo plot ndio nataka kuishi. Hiyo plot landlord anasubuaga. Na unajua ashajua vizuri you are raising the standard. Jina la Bwana libarikiwe. So lazima kuwe na watu wa ukikosa watu wa discouragement kwa maisha, hautasonga. You must be discouraged. Discouragement isipokuwa hata mtu mwenye unakaa nao sometimes kama asipo kudiscourage, you won't move. You must be discouraged. Kwa sababu hizo ndio tu shetani anatumia so that you don't progress ili you enjoy the benefits of the kingdom. Mimi niwaulize, si mmeokoka? Church, si mmeokoka? Si nyinyi ni wana wa Mungu? Si Yesu anakaa ndani yenu? Bwana Yesu asifiwe. Mnashinda mwenye anaishi Runda na nini? Mnashinda mtu anaishi Karen na nini? Eh? Eh? Kitu fresh. Oh, vitu fresh. That man is saying, nyinyi mnashinda watu wa Karen na kukula vitu fresh. Na wao wanawashinda na nini? Wanawashinda na nini? Pesa. Bwana Yesu asifiwe. Can I teach you something? Sikia. Hakuna mtu alizaliwa awe maskini. Na hakuna mtu alizaliwa maisha yake yote aishi kwa ufukara. Kila mtu Mungu amempatia intelligence kwa brain yake ya kufanya prosper. So this means that for a man to be rich ni brain yako. For a man to be poor ni brain yako. Do you know why? Fanya hivi nikuelezee kitu vizuri. Fanya hivi. Wale tulikuwa nao kwa class kwa shule. Sikia. Bible inasema a man is made, a man is snared by the words of his own mouth. Mtu anafungwa na maneno ya kinywa chake. Lakini sikia hii, and a man is made great or small By his own mind. Sijui kama nimeweka vizuri. Si unaandika chini itakusaidia kesho. A man is made great or small by his own mind. Umeelewa hiyo story kweli? For you to become great, the power of your mind. For you to be poor, the power of your mind. So you have a lying giant. Kuna watu ambao wako hapa wakikaa chini kwa kikao ati watu wanatoa points. They have good points. Lakini kitu wamekosa, wamekataa kutoka kwa comfort zone. Wamekataa kuinteract na watu ambao wako kwa level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Wangapi wamewahi enda harusi za watu? Wameenda harusi za watu. Harusi za watu. Hizo harusi mkiona wengine wanakujanga na magari kwa hizo harusi, ndio? Juzi niliona mwingine alikuwa na limousine. Mnajua limousine? Be blessed for knowing limousine. I was like, na huyu mtu ametoa limousine wapi ndiye amue kuja na harusi? Na how much has this person paid for the limousine ndio ikuje harusi? Hiyo ni power ya mind yake. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, mtu mwenye anauza mboga ya sukuma kwa kibanda, by the growth of his mind, by the growth of his mind, anaweza jikuta kwamba yeye ndiye anadistribute hizo mboga kwa watu, na maanisha kwamba amegeuka kuwa a wholesaler. Si a wholesalers wa mboga wako? Si watu wanataka kwa soko kununua mboga hizo mnaendeanga, si ni wholesale? Si unafungiwa sijui mbili tatu pesa fulani, wewe ukikuja huku na unapandisha yako. So just imagine that person is selling the mboga at a wholesale price. What about you? It takes the mind. Hallelujah. Kama uko karibu na mtu, hii mkono yako moja hii, sukuma nao kichwa yake. Sema kama uko karibu na mtu, hii mkono yako moja hii, sukuma nao kichwa yake. Yeah. For a reminder. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii kichwa, basa hii kichwa inaweza fanya nikae hapa na wewe unakuwa tajiri na mimi nabaki maskini. Na you are my friend. Ukisikia watu wanaanza kuitwa tu wewe ni Illuminati sijui nini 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 nini. Na yeye anajua vizuri ni mind yake imefanya kwa hapo. Huyo mtu atazidi tu kuendelea. Kwa sababu ameamua kutoka kwa comfort zone. Anatumia mawazo yake vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Madhabahu za kwenyu pia zinaweza fanya usikuwe mtajiri, usifanikiwe. Ngome za kwenyu pia zinaweza fanya usifanikiwe. Mababu za kwenyu walikufa zamani pia wanaweza fanya usifanikiwe. Uko tu na brain. Yaani unaweza kaa chini mpaka ukitoa point watu wanasema na huyu mtu ameongea. Huyu mtu ameongea. Lakini alafu saa zile sasa watu wanaenda nyumbani. Ulikuja na gari gani? Kwa sababu yani ile point alikuwa anatoa kulingana vile ameongea. Watu wanajua huyu mtu is so great. Lakini kwa sababu za mababu za kwao wamemruhusu tu wewe reason tu kwa meeting, lakini mahali unaenda hakuna. Jina la Bwana libarikiwe. When we were young, pastor, we were taught. Kuna wakati kulikuwanga na njaa. Na njaa ilikuwa all over the region. Pastor, sikia hii story. Our mom angeenda apike. Na kwa sababu sasa sisi tulifika mahali tukafundishwa kupika. We would go and cook. Then tukishamaliza tunang'ang'ania sufuria. Si ati tunataka kukula ugali. Ni odeo. Unajua hiyo kitu hiyo? Hiyo hiyo. Wangapi wameng'ang'ania hiyo kitu? Oh, be blessed. Kumbe siko peke yangu. So tuliona mpaka watu we are fighting kwa sababu ya sufuria. Tunataka tu kuitoa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni vitu, hizo ni processes ambazo watu wanapitia in life. Watu wanasonga, watu wanasonga. Nowadays can you fight for that? No, kwa sababu the grace ya kukaa hapo ilishaisha. Jina la Bwana libarikiwe. Hata mahali huko na kuombea grace ya kukutoa hapo ikufikishe kwa level nyingine. So saa zile mtu anaamua ku advance, threats lazima zitokee. Watu wanafanya nini? Threats kwa Kiswahili ni wanakuzia uoga. Oh, vitisho, wanakutisha. Bwana Yesu asifiwe. All of a sudden unapata ka message inaingia kwa simu yako tititi ya kukutisha. Yaani saa zile unaamua kuprogress in life. Church, how many of you ushaambiwa kwamba kwenyu kuna majini? Be honest. Be blessed. Be blessed. Wangapi? Wawili peke yake in the whole church. Watatu. So bado niko na kazi ya kuendelea. Hallelujah. Unajua, sikizeni. Nowadays First I ask somebody, nyinyi mnaongea kuhusu kwani hizo majini zinanunuliwangwa pesa ngapi yenye nyinyi hamwezi si tuwachangie basi hata nyinyi pia muende mnunue. Yaani unapata tu mzee mkongwe. Imagine hata tembei vizuri, ako tu na kale ka kijiti anajisaidia. Mtu anasema huyo mzee pia amefuga majini. Sasa na mwenye anaongea bado yeye atatembei na hii. Yeye hata ako strong anaweza kwani yeye hawezi nunua? Angalia mtu kwa macho mwambie acha ujinga. Angalia mtu kwa macho mwambie acha ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna mwingine hapa pia amekazananga tu hao watu wako na majini na si uko hapo tu na hata wewe unasema wako nayo. Mpaka hata ukiambia wewe wako nayo, usiniambie mimi najua wako nayo. Ndio hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kila mmoja nifanye hivi. Kila mmoja nifanye hivi. Kila mmoja nifanye hivi. Thank you very much. Be blessed for that. So sikia. Sasa ile mtu anaamua kumove from a level ingine mpaka nyingine. Many a times threats huwa zinatokea. Na opposition arises. Watu wanakupinga. Opposition ni pingamizi zinakuwa nyingi. Pingamizi zinakuwa nyingi. I had a person alikuwa anaenda kujenga nyumba, watu wa familia wakaanza kumwambia hufai kujenga hapo. Na kiuliza mbona, hata pay concrete reason, anaambia hufai tu kujenga hapo. Opposition ina. So yeah, akaenda to an extent ya kuamua tu ajenge. Then threats ikaanza, akaanza kuambiwa wewe utakufa hapo, hautaishi. Na kuambia kama una faith na vitu kama hizo zimeanza kutokea, utafanya nini? Hautaishi. Bwana Yesu asifiwe. So sikizeni wapendwa, in this life you are living today, kila mtu hajaumbwa na mtu kuchunga maisha, kuchunguza maisha ya mwingine. Hello? Kama uko na Mungu wako and you believe on your God, the God you are serving, unaweza mtumikia Mungu maisha yako yote na ukufe maskini. Kwa sababu utajiri ya mtu iko kwa brain yake. Wewe, Bible inasema na Mungu anakupatia power to become rich. The power ambayo amekupatia kwanza is in your mind for you to become great hapa. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamaa moja alikuwa anauzanga vitu za scrap, hizi za malimali. Malimali unaweza enda kwa malimali, yaani saidia watoto wako. Malimali unaweza enda kwa malimali na unapata malimali wanauza pasi ya ku. Unapata malimali wanauza vijiko. Nakumbuka my first time kijiko yangu ya kwanza nilinunua kwa orodha kwa malimali. Nilibuy hata 5 shillings, nilinunua kijiko yangu ya kwanza 5 shillings. Bwana Yesu asifiwe. So many times unapata hapo ndio watu wanaendanga kutafuta vitu za bei rahisi rahisi. Yes, many times zinakuwa rahisi rahisi. So there was this man ambaye alikuwa anauza hizo vitu, but walikuwa na the wife. So waliweka bidii sana kwa hiyo kazi za vitu za orodha. Baada ya muda kidogo wakajenga kibanda tu hapo kando. Na hiyo kibanda walikuwa wamejenga, wakawa wanaleta hizi covers za simu. Unaona hizi covers zinauzangwa hizi za protectors za simu, unajua protectors ni 100. Covers za simu wanauza hizo manyumba, si simu original, si simu na ma headphones ameweka hapo. All of a sudden huyu jamaa akaanza kuleta ma electronics. Baada ya muda kidogo hiyo duka wakapanua na ikakuwa kubwa, wakaweka M-Pesa ndani. Unajua walianza wapi? Kwa orodha. Unajua mahali walianzia? Kwa orodha. Ina take power of the brain. Bwana Yesu asifiwe. Brain pia inaweza ambia mtu kwamba azae watoto 7 ndio afunge brain yako. Unajua pia brain yako pia inaweza kuambia vile unafaa kuzaa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kukua mama Sunday school pia brain yako inakwambia lazima nikuwe mama Sunday school. For somebody, for your children to be in a good school, pia inategemea brain yako and your hard work. Sukuma mtu mwambie work smart. Speak to somebody, namaliza hapo. Speak to somebody mwambie work smart. So wakati the Israelites walikuwa kwa hii safari, nikimaliza, kuna wakati Moses na Moses akatuma watu akamwambia waende wafanye upelelezi mahali wanaenda. Waende wafanye upelelezi. Hapa kuna joto, ndio maana wengine wanasinzia. Ni joto ya hapa. Okay, next time tutatoa hii mabati yote. Kae bila mabati. Hata mvua ikinyesha wanyeshe. You You cannot sleep in my class. I am seeing you. You are sleeping in my class. Hebu nifanyie hivi. So sikia ya mwisho. Akatuma watu waende wapeleleze nchi yenye iko na asali na maziwa. Then they decided to go. Hawa watu wakawa wanapanda wanaenda kwenye nchi ambazo wanafaa kupitia ndio wafike kwa promised land. Yes, they went and reached. Lakini ripoti walirudi naye, walikuja kusema huko tumeona yenyewe iko na maziwa na asali, lakini kuna kitu tumeona huko, wana wa Anaki, watu warefu ambaye sisi tukisimama na wao tunakaa kama panzi, tunakaa kama grasshoppers. Yaani hii safari ni kwamba mahali uliniwacha jana usinipate hapo, upate nimeprogress. Lakini in the journey kuna mtu anakuja kukuambia na yes, kwa familia yenyu hatujawahi ona mtu ambaye anafikanga level fulani. As example, napata in a family kuna mahali watoto wakifika they drop out of school. Unapata in a family kuna mahali wakifika marriages, wasichana wanarudi makwao. Bwana Yesu asifiwe. So wacheni niwaambie wapendwa, we want to pray prayer of progress. Tunataka kuomba maombi. Progress kwa Kiswahili ni ufanisi. Yeah, we want to pray prayer of progress. Nataka kuomba maombi ya ufanisi. Na ufanisi inaanza kwa mawazo yetu. Ufanisi inaanza kwa mawazo yetu. Amen. Ufanisi inaanza kwa mawazo. That is the prayer we want to pray. Nataka kuambia Mungu, Mungu tupatie neema ya kufanikiwa kwa hii maisha. Kumbe kufanikiwa pasi ni neema. Si ndio? Ya mtu afanikiwe tu kwa maisha, aishi vizuri ni neema. We want to cry for the grace of progress. Tusimame.